Macho yangu na yako yakikutana, roho yangu na yako imependana, ni kama sumaku imevutana. Oh, mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.
Haina haja kurudi nyuma wala kuogopa. Kama yeye simba, unajua simba adui yake ni nani? Ni mbwa mwitu. Sasa sisi lazima tuwe mbwa. Umesikia Muki? Lazima tuwe watoto wa mbwa ili tuweze kukabiliana na Masailo.
Hivi Kimu, unajisikia hiko unachokiongea? Kimu, unajisikia? Tumeanza hilo zoezi muda tu na hakuna hata matumaini yoyote ambayo sisi tumeyapata. Masailo hatuwezi sisi kumuua babangu, hatuwezi. Ona sasa. Mimi naenda kusema kwa mama Kimu, mimi naenda kusema kwa mama.
Unaenda kusema wapi?
Haki ya Mungu mimi siwezi kuvumilia kwenye hili. Mimi naenda kusema kwa mama Kimu. Mimi naenda kusema kwa mama, haki ya Mungu.
Hii ili kama fala hili unaenda kusema kwa mama? Huo ndio ufyekenzo wenyewe tunausema. We dada, hebu subiri kwanza, subiri kidogo. Habari yako? Huko unapoelekea si sehemu salama. Kwani wewe una taarifa ya hiki kijiji? Huko unapoelekea kuna mnyama mkali tena anasumbua hapa kijijini. Yaani huko kuna simba. Yaani unavyoona wanakijiji wote sisi tuna muhala huyo simba. Kwamba anaishi huko, watu hawaingii huko, lakini anatoka usiku anakuja huko kijijini na anawinda watu. Watu wote tunaogopa na tunaheshimu huo msitu. Lakini wewe unaelekea huko alafu naongea na wewe unanitazama tu.
Hivi unadhani simba anaweza akamuua mtu ambaye hana hatia?
Mimi nakwambia wewe, lakini na haya yote nimeongea kwa usalama wako. Huyo simba aachi mtu wa design yoyote. Na ndio maana sisi haturuhusiwi kukanyaga huko.
Huyo simba hawezi kunidhuru. Alafu nikukumbushe kitu kingine. Wewe ndio inakupaswa ukae mbali sana na huyo simba. Maana akikutana na wewe hawezi kukuacha salama.
Hawezi kuniacha salama. Anamaanisha nini?
Masailo, Masailo.
Oh, mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.
Macho, macho yangu na yako yakikutana, roho roho yangu na yako imependana, ni kama sumaku imevutana.
Asante sana Nyota.
Karibu tena.
Nashukuru. Ingwe ilikuwa nyumbani, tena chumbani kwangu. Nimewezaje kuipata na ikafika hapa?
Masailo, umesahau kwamba mimi nina nguvu. Naweza kuvuta kitu chochote kilichoko mbali na kuwa karibu yangu.
Hii ni kitu ya kipekee sana. Niambie.
Naomba tutafute sehemu tukae, na pia nataka tuongee kidogo.
Nafikiri tukikaa pale itapendeza, kwenye mnazi pale. Unaonaje?
Kaka, ilisemekana kwamba Masailo amekufa, lakini Masailo bado yuko hai. Katika upelelezi wangu nimemuona Masailo bado yuko hai. Masailo hajafa kaka, na mbaya zaidi wana ukaribu sana na binamu yangu ambaye ni Nyota. Nimewaona kaka.
Hadija, inawezekana vipi ihali ya kuwa nilipewa taarifa kwamba Masailo kashafariki? Inawezekanaje?
Masailo yuko hai kaka. Hata mimi niliaminishwa hivyo, lakini nimemuona kwa macho yangu haya mawili. Mimi namjua Masailo, namjua kaka. Masailo bado yuko hai.
Hadija, hayo unayoyazungumza yana ukweli ndani yake?
Ndiyo, siwezi kukudanganya. Nimewaona kwa macho yangu. Hata saizi naweza kukupeleka walipo. Muda mwingi ulikuwa unioni kwenye kasri, nilikuwepo huku kwenye dunia ya binadamu. Sikutaka kuamini tu kwa maneno, nilitaka nithibitishe kwa macho yangu, na nimethibitisha kaka. Masailo bado yuko hai. Naweza kukupeleka sasa walipo na Nyota. Huoni kama ni hatari Masailo na Nyota kuwa pamoja?
Hiyo ni hatari kubwa sana, na siwezi kuruhusu hatari hiyo ikaendelea. Bila shaka tunaweza kwenda.
Kaka, umewaona wale Nyota pamoja na Masailo? Imesemekana Masailo amekufa, lakini bado yuko hai. Siwezi kukubali kumuona Nyota akiwa na mpenzi wangu ambaye babake Salwat niliyemrithisha nguvu ya kiasili ya kwetu. Siwezi kukubali kaka.
Hadija, inawezekana vipi? Uliniambia kwamba Masailo kashakufa, lakini bado yuko hai.
Kaka, niliaminishwa hivyo kwamba Masailo amekufa. Mimi mwenyewe nashangaa kumuona Nyota yuko na Masailo. Siwezi kuwaacha, na wafuata pale pale.
Hadija, nimekuelewa. Hupaswi kuwa na hasira.
Hapana kaka, Wale wote wana nguvu. Je, wakijitambua itakuwaje kwenye kasri letu, usalama wetu? Huoni kama tutaangamia kaka?
Hadija, narudia tena, hupaswi kuwa na hasira. Naomba utulie, naomba uwe mpole, tuliza moyo wako. Hili jambo tutaenda nalo taratibu na tutafanikiwa. Tuliza moyo wako mdogo wangu, nadhani umenielewa.
Oh, ah, mfalme, mfalme.
Hadija mdogo wangu, kwa hatua iliyofikia sasa hivi sio hatua mzuri kabisa. Hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu lengo letu limekuwa tofauti. Yule mtu ambaye umempandikiza zile nguvu za asili anakuja kuwa adui kwetu leo. Hadija, itabidi tufanye kitu, kwa sababu lengo lilikuwa wewe umpandikize zile nguvu ili mradi apatikane mtoto wa kiume ambaye atalisi hiki kiti. Yule kijana uliyempatia zile nguvu zimekuwa nyingi sana kwake, na jinsi alivyoungana na Nyota hatuwezi kupambana nao kabisa. Kwa hiyo basi, ili kuzififisha, lazima tuanze kuiteketeza nguvu ambayo ipo hapa ndani.
Kaka, sijakuelewa. Unamaanisha nini? Na nguvu ipi unataka tuizime humu ndani?
Itabidi Salwat amalizwe.
Unasema nini kaka?
Nyota, mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Salwat, kuna mambo yanaendelea mule ndani ya kasri na wewe hufahamu lolote kuhusiana na hilo. Ndio maana nimekuita hapa kando ili nikujuze. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mjomba wako na mama yako wana plani ya kukuua.
Unasemaje? Mama yangu amepanga kuniua mimi
Na sio mama yako tu. Yupo njama moja pamoja na mjomba wako.
na mjomba Sadiki amepanga kuniua mimi. Mimi nimewakosea nini?
Kuna ulichokosea. Ila wanataka kunidhulumu mali aliyoacha baba yangu. Na sio mali tu, pamoja na nguvu ambayo nguvu ni ya Simba. Na kwa sasa hizo nguvu ziko ndani ya babako.
Mahali pako babangu? Kwani mimi baba yangu ni nani? Mbona mnanichanganya?
Ni lazima uchanganyikiwe. Hata mimi nilichanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja, babako ni Masailo.
Unamaanisha yule kijana ambaye tulomwokota mtaroni ndio baba yangu mimi? Umejuaje? Na mbona hukuniambia kabla?
Salwat, unapaswa kunilaumu kwa nini sikukwambia kabla. Ila ni mwenyewe sikuwa na uhakika zaidi. Nimekuja kupata habari hizo kamili kipindi kifupi tu. Ndio maana nimekuona nikuite na nikwambie. Samahani kama nitakuwa nimekucheleweshea hizi taarifa, ila ukweli ndio huo. Babako ni Masailo na ni binadamu, na ndio mwenye hizo nguvu ambazo ni nguvu za Simba. Na hizo nguvu za Simba pia unazo wewe, kwa sababu ni damu ya Masailo. Kwa sababu Masailo alirisi zile nguvu kutoka kwa babangu, basi na mimi nina asili ya Simba kwa sababu ni mzao wa babangu.
Ah, sasa nimeelewa. Ndio maana nikikutana na yule kijana mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio.
Kumbe mimi ni damu yake. Nyota, unanishauri nini?
Vizuri sana Salwat, ndio maana nakupenda, una uelewa mkubwa sana. Hapo cha kukushauri ni jambo hili moja. Mimi, wewe na Masailo tuungane tuwe kitu kimoja ili kurudisha zile nguvu zirudi katika himaya yetu, kwa sababu si ndio watawala. Masailo itabidi awe mfalme, mimi nitakuwa malkia na utakuwa ni mtoto wa mfalme. Huoni kama itakuwa ni vizuri?
Cha kukushauri hapo ni wewe tu kubali kuwa na mimi bega kwa bega, ili tuweze kuwapinga wale na turudishe nguvu iliyopo